Likatumika zaidi kwenye lugha ya kibibilia. Kuokoka ni kwa namna ya kwanza niliyoizungumza. Unaweza ukaokoka katika mkasa wowote au katika tukio lolote ambalo ni baya au ukapita katika pito ambalo pengine lingeweza kuhatarisha hata uhai wako. Baada ya kulipita hilo, basi pale unakuwa umeokoka na hilo jambo. Lakini neno la pili ambalo tunasema wokovu ni neno la kibibilia. Wokovu, hatuwezi kusema watu wale waliosalimika na jambo fulani wale wameingia kwenye wokovu, no, ila wameokoka kwenye tukio lile. Lakini wokovu unaozungumzwa ni wa kibibilia. Hebu tujaribu kusoma katika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu ni wa kibibilia, na wokovu wenyewe anayeweza akaokoa ni Mungu peke yake.
Amen.
Katika hilo swala la kuokoa kwenye magonjwa, labda mtu alikuwa amekamatwa na mtego fulani au vitu fulani, unaweza ukaokolewa kwenye matatizo ya kawaida na mwanadamu mwenzako, lakini swala lenyewe la wokovu, muhusika mkubwa ni Mungu peke yake.
Amen.
Hakuna mtu yoyote mwenye maarifa yoyote anayeweza kufanya matendo makuu ya wokovu. Wokovu kuwaokoa watu watoke katika utumwa wa mambo mbalimbali ambao shetani akiwatumikisha. Haijalishi unajua au hujui. Kuna watu wengine wanafanya dhambi hawajui kwamba wanafanya dhambi. Kuna watu wengine wanakuwa watumwa, wanatumikishwa na shetani, lakini hawajui kwamba ni watumwa kwa shetani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini hata babu zetu na ndugu zetu wa Ebrania, wana wa Israeli kule Misri, wao wenyewe hawakujitambua kwamba wako kwenye utumwa, lakini Mungu aliwaona wako kwenye utumwa wakitumikishwa na utumwa mbaya kule Misri. Akawatumia Musa pamoja na ndugu yake Haruni kwenda kuwatoa katika mkono ule wa Farao.
Ndiyo.
Hebu tumshangilie Bwana.
Amen.
Amen.
Amen.